Yes, ni Khamsa Update. Tunafahamu timu ya Yanga imefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni baada ya kuwafunga Marumo Gallants goli 2-1 mchezo uliopigwa siku ya jana kwenye nchi ya Afrika Kusini, ambapo Yanga wamewatoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-1, huko Fiston Mayele akifunga goli lake katika mechi hiyo, na Mayele sasa anaongoza kwa ufungaji bora akiwa sambamba kwa magoli 6 na Ranga Chivaviro wa timu hiyo ya Marumo Gallants. Lakini Mayele ana nafasi kubwa ya kufunga tena goli, kwani kuna michezo mingine miwili ya fainali dhidi ya USM Alger ambao walishinda jana dhidi ya ASEC Mimosas kwa goli 2-0. Lakini sasa wakati wanaelekea katika fainali hii, Yanga wanaanza safari kurejea nyumbani Tanzania. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi bwana kiasi cha fedha shilingi milioni 20 kwa kila goli. Hii ni kutoka milioni 10 iliyoahidiwa kwa kila goli katika hatua ya nusu fainali, ambapo Yanga watapewa sasa milioni 20 kwa goli mbili walizofunga mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants. Lakini katika hatua ya fainali kama goli lolote litafungwa itakuwa ni shilingi milioni 20 thamani yake. Kwa hivyo Yanga wanaweza wakavuna fedha nyingi zaidi katika michuano hii kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Sasa nitumie jukwaa hili hili kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri, lakini kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha.
Lakini Yanga wanakwenda kukutana na USM Alger ambapo fainali inapigwa nyumbani na ugenini. Yanga wataanzia nyumbani Dar es Salaam. Basi tutafahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri kuelekea katika mechi hii ya fainali. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.